Okay, mtazamaji wa Fety Media, ni matumaini yangu uko poa kabisa. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na burudani na pia kuhusiana na jamii. Leo tumeweza kujua mambo mengi sana mazito, lakini pia nikukumbushe tu kusubscribe kama bado hujasubscribe. Hapo chini utabonyeza maandishi mekundu na pia alama ya kengele itakujia ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Lakini pia kule Instagram tunapatikana kama Fety Media. Nisikuchoshe sana, kikubwa tu ni kusubscribe kama bado hujasubscribe hapo. Utapata kujua habari nyingi sana kutoka hapa hapa Fety Media. Okay, leo tupo na moja kati ya mwanafamilia wa pale Konde Gang na kuna mambo mengi sana tutakwenda kujua ambayo yanahusiana na pale Konde Gang. Blaza vipi?
Fresh vipi?
Kama kaa kwema?
Kwema niambie.
Kama kaa vipi pale Konde Gang HQ wanasemaje?
Wanawasalimia, wako vizuri na wanawapenda sana na wako tayari kwa kila kitu.
Okay, wanawapenda sana wadau wa Konde Gang, si ndio? Wakina Ibra wanasemaje bwana?
Ya kina Ibra wapo, sio kina Ibra, sema Ibra. Kozi Konde Gang tumebaki na wasanii wawili na Harmonize. Ya ndio family tulobaki nayo Konde Gang.
Okay, mwana Konde Gang. Kuna mdau hapa anataka afahamu ni kwa nini sasa Harmonize ama uongozi wa pale Konde Gang wakaamua kupunguza baadhi ya wasanii.
Ya swali zuri, lakini kwa mimi kama mdau wa pale Konde Gang sitokuwa na majibu sahihi wala sitoruhusiwa kuongea kitu chochote katika media. But hicho ni swala kabisa la management. Kwa hiyo nadhani hilo swali linahusu sana management ya Konde Gang.
Asi ungetudokeza hata kidogo tu ili hata mdau mwanafamilia wa Konde Gang mtani apate hata kujua.
No, hapana. Hiyo iko nje ya uwezo wangu. So siwezi kulizungumzia katika media. Lakini nadhani hilo swali liende direct kabisa kwa uongozi wa Konde Gang na management nzima.
Au ndo sababu saizi Konde anakuwa anaiteka sana nchi. Naona magoma kibao, single inazidi kwenda worldwide.
Ya unapoizungumzia single unazungumzia ni hit. Ni hit, ni hit song. Sidhani kwa mwaka huu 2023 kwamba kuna ngoma ambayo inaweza ikawa iko juu zaidi ya single. Single ni ngoma hiti, hata ukimcheki juzi juzi sijui jana Mario pia akaomba kufanya remix ya single.
Na Scarlett
So ni ngoma, yes, ni ngoma ambayo inaenda worldwide sana.
worldwide.
Kwa hiyo unapoizungumzia single ni ngoma hit sana.
Yeah.
Nadhani watu wanajua kwamba balaa inayofanya huko YouTube, huko TikTok, Audiomack, Boomplay ni ngoma nzuri na inafanya vizuri nao.
Au unaona kama kuachana Harmonize kuachana na Kajala ndio imemsababishia akatoa ngoma kali kwa sababu ana machungu ya upendo wa dhati ambao aliokuwa nao kwa Kajala.
Hapana, unajua usiseme vitu kama vile kwa sababu Harmonize hajaanza mahusiano na Kajala. Kawa na mahusiano na wanawake wengi tofauti na Kajala. Kwa unapozungumzia single kaimba kwa ajili ya feeling yeye, kwa sababu Kajala ni mwanamke wake wa mwisho mpaka sasa tunavyoongea sasa. Lakini kusema kwamba Kajala ndo kamsababisha kutoa single, sikubali kitu kama hicho. Lakini Harmonize kaumizwa sana na wanawake wengi, kaachana na wanawake wengi. Kwa hiyo sidhani kama Kajala ndo atakuwa ni sababu sana, kwa sababu hata album alivyotoa nikasema nyimbo zote zinamwimba Kajala. Hapana, ile ni nyimbo tu kaitoa. Sidhani kama Kajala atakuwa kasababisha chochote kupitia hiyo nyimbo.
Lakini wakati bado hajaachana naye, kwa nini asitoe wakati bado hajaachana na hajawa single, atoe hiyo single wakati hapo bado na Kajala?
Unajua unapomzungumzia Kajala ni mtu kwanza ni mtu mwenye mashabiki wengi, ni mtu mwenye wafuasi wengi na ni mtu ambaye anaangaliwa sana na jamii. Kwa hiyo na ukiangalia kwa mwaka 2020 2023 couple iliyokuwa inaangaliwa sana ni couple ya Harmonize na Kajala. Kwa hiyo Kajala ni mtu ambaye kampush namna fulani Harmonize mpaka hapo alipo na kutoa hii single kwa namna yake sijajua kwa hisia zake itakuwa kama alikuwa anamlenga yeye au la hakuwa amemlenga, lakini ninachojua kwamba single kaitoa ni nyimbo ambayo yeye mwenyewe kakaa kafeel kwa wakati huu. Unajua Harmonize ni mtu ambaye anaenda na muda na ni mtu anaenda na wakati, kwamba anaenda yes, hii moment nataka nitoe kitu fulani na kitaiti sehemu fulani, umeona? Kwa hiyo hata ukiangalia sasa kuna nyimbo yake katoa na jamaa fulani hivi inaitwa Namficha. Kwa hiyo unaangalia ni mtu ambaye anatoa nyimbo kulingana na matukio yake. Yes, kachana na Kajala katoa single. Umeona? Lakini sasa hivi unaona kuna nyimbo inaitwa Namficha. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaenda, ni mtu wa matukio ambaye anaenda kutoa nyimbo na matukio fulani ambayo anaweza akawa yamemtokea katika maisha yake. Kwa hiyo hivyo tu.
Lakini sasa mbona kama ametoa nyimbo mbili zote double afu kwa pamoja, afu nyimbo ambazo zinamgusa yeye mwenyewe?
Ya, unajua unapozungumzia, ndio maana hata mwanzo nimekuambia kwamba anatoa nyimbo kulingana na wakati fulani au yuko kwenye moment fulani. Umeona? Sasa unapozungumzia single kaitoa kwa wakati fulani ambao tayari alikuwa tayari kachana na Kajala na yuko kwenye maisha yake. Kwa sababu unapomzungumzia Kajala ni mtu ambao ni mtu wa mwisho kuwa na mahusiano na yeye. Kwa hiyo ndio maana katoa single. Umeona? Lakini yani kama nilivyokuambia kwamba anaenda na matukio kwamba wakati yupo single katoa nyimbo ipo single. Lakini pia sasa hivi unaona ana nyimbo inaitwa Namficha. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatengeneza nyimbo kulingana na matukio yake katika maisha yake.
Ina maana sasa yupo katika mahusiano.
Siwezi kuzungumzia direct kwamba yupo kwenye mahusiano. Nadhani mahusiano ni kitu chake cha private. Kwa hiyo kama atakuwa yuko kwenye mahusiano mtaona. Mtaona.
Lakini maneno ya mtaani wanasema kwamba Harmonize atafanya nini lakini kumfikia mtoto wa Next Level Rayvanny haiwezekani.
Hapana. Hicho kitu nakikataa kwa sababu unapomzungumzia Harmonize na Rayvanny, sawa Rayvanny msanii mzuri, msanii mkubwa, anajituma, lakini unapozungumzia Harmonize, Harmonize ni mtu mwingine tena. Kwa sababu Harmonize sawa, kwa sababu Rayvanny anaongea kweli, yuko vizuri na anaimba. Ukilinganisha hata namba za YouTube kwenye digital platform yuko vizuri. Lakini kiukweli Harmonize ni balaa. Kwa sababu moto.
Sasa mbona anapita kwenye digital platform na kwenda worldwide?
Hapana, unajua
Unaona Rayvanny anashirikishwa na watu wakubwa zaidi huko Marekani. Sijaona msanii yote wa nje zaidi ya Afrika hapa Harmonize ambaye amepiga naye.
Hapana, unajua siwezi nikaongea mambo mengi ya Konde Gang au ya Harmonize, lakini unaposema Harmonize ni mtu ambaye ana connection kubwa, kwa sababu soon tu hapa mtakuja kuona collab ya Harmonize na Burna Boy. Unapomzungumzia Burna Boy ni mtu ambaye sio tena Afrika, inamjua dunia. Kwa hiyo ukisema kuhusu collab, Harmonize ana collab nyingi za wasanii wakubwa sana. Kwa hiyo tusipende kulinganisha vitu, lakini Rayvanny anajituma, lakini Harmonize pia naye anaamini katika kujituma, kwa sababu anafanya vitu vizuri, vitu vikubwa na anatoa vitu ambavyo mimi kiukweli sijawahi kuviona katika dunia hii. Yaani ni mtu ambaye anavuka mipaka, kwa sababu ukisikiza hata ngoma ya single au Namficha ni ngoma ambazo kweli zinaendana na, unajua unatakiwa kutoa vitu ambavyo vinaendana na wakati fulani, kwamba wakati fulani katika maisha yangu inabidi nifanye kitu fulani. Kwa Harmonize ni mtu wa kwenda hivyo. Sijakataa kwamba Rayvanny ni msanii mkubwa, ni msanii mkubwa kweli, kwenye namba zake zinaongea katika platform za YouTube, si Boomplay, lakini Harmonize ni mtu ambaye anajituma sana, na ukiangalia Harmonize ni mtu ambaye kakutana na misukosuko kibao mpaka kafika pale. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua maisha, ni mtu ambaye anajua amehaswa na anapambana sana. Umeelewa? Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuwalinganisha sawa, inachochea kasi ya muziki wa Tanzania, lakini sasa
Okay, ndugu yangu umeongea mengi sana. Unawaambiaje sasa mashabiki kuhusiana na single? Unaona single inazidi kuwa bonge la dude.
jamani, mimi naomba wanafamilia wa Konde Gang, wadau, mashabiki wa Konde Gang kwamba single ni ngoma ambayo ni kali sana, lakini kuna mawe yapo mengine makali zaidi. Kwa hiyo msichoke kutufuatilia. Kwa hiyo nadhani hiyo single ni kama trailer tu, movie bado. So endeleeni kutusubscribe, endeleeni kutufuatilia katika channel zetu za YouTube, kutuwatch. Nadhani mtajua kwamba Harmonize ni mtu ambaye yuko vizuri sana, ni msanii ambaye anakuja kunyanyua soko la muziki wetu.
Basi sawa ndugu yangu, nikushukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Okay, mtazamaji wa Fety Media, kama ulivyosikia ni moja kati ya maneno kutoka kwa mwanafamilia wa Konde Gang. Kikubwa tu nikukumbushe kusubscribe hapo kama bado hujasubscribe. Fety Media, better for life.